Siku hizi kumekuwa na matatizo ya kusafiri kwa ajili ya harusi, kwa sababu harusi nyingi zimekuwa zina munkar. Ina maana we kabla hujaenda kwenye harusi, pengine mimi naenda kwenye akdi nikahi tu, lakini elewa kabla hujaenda, jua kuna programu gani. Maanake siku hizi kumekuwa ati bwana harusi lazima anyolewe, sio kinyozi, anyolewe mbele za watu, na mbele za watu wale, yule bwana harusi ni mwanamume, wajao kwenye kunyoza wanawake. Bwana harusi mwanamume, lakini wajao kwenye kumnyoza wanawake, ili halifai, ni munkar. Na wanawake wale watakuja watangamane, ndo waimbe nyimbo, waitikie nyimbo, ile ni munkar. Kadhalika kuna kirumbizi, wanawake na wanaume watatangamana, mtangamano ambao kwamba hauruhusiwi na sharia. Maanake saa ingine kuna mtu huja na ufidhuli akwambia, mbona watu kwenye tawafu hutangamana? Hawakukusudia kutangamana, lakini chenye kufanywa katika ibada ni lazima mwanamke afanye na mwanamume afanye. Wajua kuna kukusanyika na kuna kutanganyika. Kukusanyika weza kuwa wanawake wako kama wanawake na wanaume wako kama wanaume. Hakuna kwenye tawafu mtu aendao kwa sababu kuna wanawake, wala mwanamke aenda kwa sababu kuna wanaume. Lakini kama Letter House utajua tu mwanamume henda kuna wanawake na wanawake henda kwa sababu kuna wanaume wamuone. Lau ingewekwa Letter House mathalan Jumamosi wanawake tu hawangekwenda, Jumapili wanaume tu hawangekwenda. Hawapendi kwenda mahala wanaume kama hakuna wanawake, na wanawake hawapendi kwenda mahala kama hakuna wanaume. Sasa lazima, manake sije kwambia safari iwe ya halali ukasema mimi nenda harusini, jua ile harusi ina nini. Kama kuna munkari wowote usende. Na sisi huona munkar mathalan kwenye mazishi utakuta wanawake na wanaume hupeana pole kwa kupeana mikono haswa, ati ni nini? Sunna kupeana pole. Kupeana pole mwanamume na mwanamke ambaye si maharimu yake ni sunna hiyo. Wengine hufika hadi wakahagiana haswa, akamuhagi ati hulia naye. Hulie na mwanamume, kuna kulia hapo mwanamume na mwanamke wameambatana. Zitakazolia zingine zitakazo kutoka na matozi mengine si mato. Sasa haya yote ni munkar, lakini sisi hatuhesabu kuwa ni munkar. Kwa hiyo usichukulie kipengele cha kuwa mimi nenda harusi ni sunna. Ndiyo, harusi ni sunna ikifanyika kwa sunna, lakini harusi haiwezi kuwa sunna ikiwa itafanyika kwa munkar. Bwana harusi afanya munkar kuanzia mwanzo. Haya, wengine waende na maholi, munkar yula munkar. Nilifurahi kuona klipu ya, ilikuwa ni Msomale huyu, Mungu amjaze kheri. Alipoolewa binti yake, alipofika holi wakafanya mambo hayafai, aliingia akamchukua binti, basi hakuna tena harusi. Ataka msimamo namna hii. Na mimi ulikariri hili neno, lakini si halijapata masikio ya kuyasikia. Bwana harusi akija kuoa binti yako, umeambiwa angalia dini, na dini utaijua mwanzo katika programu yake ya harusi. Dini mwanzo katika programu yake ya harusi ndio utajua kweli huyu ana dini. Usitosheke kuwa yuwaswali. Si kila swalio ni dini, wengine twaswali ni culture. Si kila anayeswali aswali ni dini, wengine uswali ni culture, kwamba nimeinukia mimi Muislamu, nyumbani twaswali, kumeadhiniwa, pengine bosi kazini asema haya msikitini, kaona haya, pengine akwambie twende. Lakini je, wafanya ibada kwa kupenda? Wafanya ibada kwa kufurahia? Sasa bwana harusi utamjua mwanzo programu yako. Mimi kuna kunyoza. Utanyolewa na nani? Nitanyolewa uwanjani. Nenda kinyozi. Manake ni urongo siku hizi ufanye kunyoa kusihudhurie wanawake. Kufunga hunu mlango, nenda kinyozi. Ati anyolewe mbele za watu, waje wanawake waimbe nyimbo. Sasa msikilize program. Akikwambia nitakwenda kinyozi. Ehe. Baada ya kuozeshwa nitamsubiri mke wangu nyumbani. Sawa, nitakwenda kumchukua mke wangu holi. Wewe ufai, huna dini wewe. Ufai, huna dini. Haya, wengine wamekuwa hungia wakateza haswa. Lakini tusiwape lawama ule bwana harusi na ule mkewe wasokuwa na ghera wote wawili. Maanake ule mke pia hana ghera. Utamwambiaje mume wako aje angalie wanawake waliojipamba? Na sisi wake zetu Jamanini, hebu wanaume kuweni wanaume, msijihesabu kuwa tu mtu kuwa na ala ndio mwanamume. Uume ni kuwa na ghera na mkeo, sio uume kuzalisha. Akhi, kuna wanaume basi tu Mungu amewapa hiyo ala ya kuzalisha, lakini hawana ule uume. Poleni kuyasema maneno haya, lakini ndio kweli. Mke wako atakwendaje harusini akae holi mwanamume aingie, au mwanamume ndo ampokea kadi pale mlangoni? Ilikuwa akifika akiona anaichukua kadi mlangoni afanye nini? Arudi ende zake. Wewe mwanamume utapokeaje kadi za wanawake? Makosa. Lakini mke wako akaenda harusi kama ile, bwana harusi akaja akacheza na yeye hata habari, kisha na yeye mume, ehe, bwana harusi alikuja, ehe, bwana munkari mkubwa. Mwambie munkari wa kwanza ni wewe, kwenda zako kwenu. Kuwa na ghera, kuwa na ghera na mkeo. Na mwambie mke wangu, ukienda harusi yoyote, ikiwa anayepokea kadi mwanamume, ukiingia mimi si radhi na wewe duniani na akhera. Ukienda harusi yoyote, akiwa kuna mwanamume wapiga picha, mimi si radhi na wewe, maana yake mimi sitoyajua. Lakini ukijua au mzidishie, ukienda harusini anayepokea kadi mwanamume, ukaingia, ndio talaka yako tena zote. Ukienda harusini bwana harusi akija na wewe ukakaa, ndio talaka yako, khalas, ushamfunga. Kama akutaka wewe atatoka, kama ayataka ya harusi atabaki kule haya harusini, manake talaka itakuwa ishapita. Na akikudanganya haikuwa, ajue yeye ataandikiwa zina. Wewe kila ukilala naye yeye huandikiwa zina, kwa sababu wewe umeshampa talaka. Sasa tukizungumza habari ya kwamba kufaa kuswali swala ya kujumuisha, ni lazima ile safari yako iwe ya halali. Si kila safari ya harusi ni halali. Napenda kulikariri sana, harusi za siku hizi nyingi zimekuwa za haramu. Yaani si haramu kwamba zile nikaha yenyewe inavyofungwa, lakini mambo yanayofanyika yote ni ya haramu. Tena na kuteza shere. Hebu wewe bwana harusi humchi Mungu, watoka msikitini kisha wenda holini. Yatakiwa na mimi nimesema nitaanza harusi yoyote nikipewa mimi kuzungumza, nitamwambia bwana harusi, ukienda holini, Mungu asiwape maelewano wewe na mkeo. Basi dua ni hiyo, sio mwambie Mungu awape maelewano mema. Maelewano mema gani na nyinyi muasi Mwenyezi Mungu? Yataka mashehe pale pale msikitini watie dua. Ikiwa bwana harusi utakwenda kufanya munkari siku ya leo, kwenda holini ukatangamana na wanawake, au uingie chumbani na wanawake ambao si maharimu yako, Mungu asiwape maelewano mema. Ehe, lazima tuwatishe. Kisha bwana harusi hata ikipatikana na matatizo mpata hasadi. Hamkupata hasadi, mmepata adhabu. Na bwana harusi yoyote alofanya munkari kwenye harusi yake angojee adhabu ya Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje? Waliyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ima kupatikana na fitna, kukosa raha, kukosa kupumbaa, kukosa maelewano, au wapate adhabu kali. Kwa hiyo jamanini, hasa wanaume, jua binti yako, na we pia baba wa bwana harusi, mujue mwanao, sio atukuliwe tu. Yaki, kuna mambo mengine hayafanywi ni kutafuta content, sijui kutafuta followers, sijui kutafuta view. Yaki, kuna na view za akhira. Wewe utakufa bado yaonekana maasi yako kwenye mitandao. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo hii sharti hii ni muhimu, safari iwe ya halali, yaruhusiwa. Sio umetoka hapa uenda kununua bangi, uenda kununua drugs, sijui safarini huko ulete, kisha wewe wakusuru. Kusuru kufanya nini wewe? Nikupe kaida, nimalizie hapa, nikupe kaida. Jambo lolote la sharia ukisikia ni ruhusa, lakini manutatun, limefungamanishwa ile ruhusa na uhalali. Ukifanya haramu, ruhusa zote zinakuwa ban kwako wewe. Mathalan, mtu akisafiri ni halali kula Ramadhani au si halali? Lakini safari yake ikiwa yaruhusiwa. Ikiwa safari hairuhusiwi ni haramu kula. Na hivyo hivyo kuswali ni haramu, na hivyo hivyo kutayamamu, lazima alipe swala. Ruhusa yoyote sharti yake lazima iwe yafanyika kwa njia ya halali. Kukiwa kuna kifungu cha haramu katika lile jambo, haifai.
Hii ni An-Nisaa TV.